Kwanza umesema ya kwamba mliweza kufanya interview kwa mmoja katika walimu wa Kiislamu ambao walitoa hoja, na singetaka nijibu hoja kadhaa, ningetaka niweze kujibu hoja zote kama itawezekana.
Yes. Sawa. Sawa.
Na nadhani ya kwamba swali lako la kwanza ni kwamba Yesu ametumwa kwa Waisraeli peke yake.
Yes.
Nadhani ya kwamba mtu mwenye anaweza kusema Yesu ametumwa kwa Waisraeli peke yake, labda mtu ambaye hajasoma Biblia, kwa sababu Biblia inaeleza Yesu alitumwa wapi na anatakikana aanze kazi yake wapi, alafu amalizie wapi.
Okay. Sawa. Sawa. Sawa.
Na shida kubwa ambaye Waislamu wako nayo ni kwa ajili ya kutaka kumlazimisha Yesu awe ametumwa kwa Waisraeli ili wapate mlango wa kusema Muhammad ametumwa kwa dunia mzima, ambaye hiyo ni ndoto ya mchana.
Sawa. Sawa.
Sasa samahani. Sasa ningetaka mimi nianze na kitu inaitwa utabiri.
Sawa.
Maana cha Mwanzo 49 mstari wa 10, ambaye inasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Sawa.
Mataifa watamtii. Hoja yangu ni kwamba si taifa, mataifa watamtii. Kwa hivyo ametabiriwa anakuja, na wale watakaomtii ni mataifa. Hakuna taifa ambalo limeachwa nyuma. Isaya naye anapotabiri hiyo hiyo habari, anatabiri anasema hivi katika kitabu cha Isaya 49 mstari wake ni wa 6. Anasema, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, umeona sasa mahali wanafika hapa Israeli tu, lakini andiko linaendelea linasema, zaidi ya hayo nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata misho ya dunia. Kwa hivyo Yesu Bwana Simulizi, manabii walitabiri, na ndio naona Yesu anaposema hivi, si hapo tumesoma Isaya 49 mstari wake wa 6. Yesu anapokuja anasema katika kitabu cha Luka 24:44, anasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Kwa hivyo Yesu yeye, na tumepata ya kwamba Isaya anapotabiri habari zake anasema ataanzia Israeli, baadaye atakuwa nuru ya Mungu kwa mataifa, na atakuwa wokovu wa Mungu hata misho ya dunia. Sijui kama umepata hiyo point eh?
Napata hiyo.
Sasa tunapokuja katika kitabu cha Yohana 8, Yohana 8 mstari wake ni wa 12, anasema hivi: basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo kile ambacho nadhani ya kwamba walimu wa Kiislamu wanakosea sana, Bwana Simulizi, ni wakati wanaposema ya kwamba Yesu utendakazi wake unaanzia Israeli, anafanya kazi yake Israeli, wakati yeye mwenyewe anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Sasa tunataka kusema ya kwamba ulimwengu ni Israeli? Jibu ni hapana. Ulimwengu si Israeli, ulimwengu ni ulimwengu mzima. Ya pili ni ya kwamba leo tunapoongelea kuhusu habari za Muhammad, tunaongelea akiwa na kitabu kinaitwa Qur'an. Kwa hivyo kitabu cha Qur'ani, kama Muhammad anadai ni wa dunia mzima, kinatakikana kiwe kitabu ambacho kinacho Kinatangazwa kwa ulimwengu mzima ama kinahubiriwa ulimwengu mzima. Lakini kama kitabu ni cha Israeli, kinatakikana kiwe cha Israeli peke yake. Lakini Yesu katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 13, Bwana Simulizi, maneno kama haya mimi nashindwa, maana walimu wa Kiislamu wanasoma Biblia, unasikia anasoma aya fulani ya Biblia, aya fulani ya Biblia, lakini unapata ya kwamba kuna aya ambazo hawasomi. Na hiyo ndio shida. Kama watakubali kuwa wakweli, wasipitapite aya zingine. Sasa katika 26:13 kitabu cha Mathayo inasema ya kwamba hivi: amini amini nawaambia, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote. Sasa Simulizi, wewe niambia kwamba Yesu ametumwa kwa Waisraeli, alafu injili ihubiriwe ulimwengu wote, inaingia kwa akili? Kwa hivyo natumai ningetaka kujua ni hoja zipi zilizotumika kwa kusababisha Yesu awe ametumwa kwa Waisraeli tu.
Kwanza na uzuri tulikuwa kwamba tunaulizana hata haya maswali. Kwa mfano mataifa. Hapo Yesu naona anatumwa kwa mataifa. Mataifa pale inamaanisha mataifa, niliambiwa kwamba inamaanisha mataifa 12 ya Yakobo, zile kabila 12 zile za Yakobo. Alafu tunaposema ulimwengu, ulimwengu sio lazima iwe hii dunia yote. Ulimwengu, asema Biblia imeandikwa metaphorically kwamba ulimwengu unamaanisha ni kwenye Biblia inamaanisha kinaweza kuwa kipande kidogo cha hii dunia, inawezekana hata katika nchi au mkoa ukasema huu ulimwengu huu, inamaanisha hivyo. Alafu kwa mataifa tunamaanisha mataifa 12 ya Waisraeli. Kwa hiyo ile Israeli nayo vile vile ni ulimwengu, kwamba ilikuwa inamaanisha pale. Lakini vile vile hata yeye alitoa maandiko kwa kuongea mdomo mtupu. Alitumia kwa mfano Mathayo 2 ule mstari wa 6 ambayo inasema, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe miongoni mwa watawala wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hiyo kwamba hata hapa na Yesu tunakuja kuona alizaliwa wapi? Bethlehem, ambapo ndipo alitoka kwa ajili ya kuwachunga au Israeli. Alafu alitoa mstari mwingine ambao alikuwa anasema ni mama Mkananayo alienda kwamba amsaidie amponye mwanae. Yesu mwenyewe akasema hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na akasema hawezi kutoa kwenye ile Biblia, hawezi kutoa chakula cha watoto akawatupia mbwa au vijibwa. Labda sasa yeye alikuwa anatoa, anajenga msingi huo kwamba Yesu alikuwa ametumwa kwa Waisraeli na ushahidi alikuwa anatoa kutoka kwenye Biblia na kwa kinywa cha Yesu mwenyewe akisema kwamba alikuwa ametumwa Israeli, na kwa neno ulimwengu ulikuwa unamaanisha ulimwengu wa pale Israeli, na mataifa maana yake mataifa 12 ya Israeli.
Kuna kitu moja ambaye simulizi ningeomba, kuna kitu ambaye simulizi ningeomba ya kwamba uzingatie sana. Natumai ya kwamba kupitia kwa hizi video zako itaeleweka bichi na bifu, kwa sababu Biblia kuna namna inavyosomwa.
Ustadhi huyu wa dini ya Kiislamu wakati anajenga hoja kwamba Yesu alitumwa kwa ulimwengu mzima, alitumia maandiko, na maandiko aliyotumia kwanza inatoka ile Mathayo 2 mstari wa 6, anatoa kwamba nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe miongoni mwa watawala wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu wa Israeli. Alafu hapo hapo akaja akatoa andiko Yesu mwenyewe akiongea kwamba sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu, alipokuwa anamjibu yule mama Mkananayo. Wakati huo tulipoongelea habari ya mataifa kwamba mataifa, alisema mataifa katika Biblia ina maana Israeli. Alafu akasema Biblia imeandikwa metaphorically kwamba tunaposema labda ulimwengu, nilimtolea lile andiko linalosema kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo ili atakayemwamini ataokolewa. Akasema ulimwengu katika Biblia haina maana ya ulimwengu huu tunaojua, kwa sababu ulimwengu tunaojua inamaanisha universe, basi hata ingekuwa hata earth. Lakini ulimwengu kwenye Biblia inamaanisha kipande tu chochote cha sehemu ya dunia inaweza kumaanisha ulimwengu. Kwa mfano kwamba kama hapa inaweza kawa inaonyesha mvua, tukasema katika ulimwengu huu huku kuna mvua, lakini katika huu ulimwengu upande mwingine tena hakuna mvua, kwa kutumia Biblia. Hayo ndo alikuwa anajenga kwamba ndio maana Waislamu hawamfuati Yesu Kristo. Kwanza sababu moja ndo hiyo.
Kwamba kwa mataifa hakutuma mataifa haya bado, bali yale 12. Kwa upande wa yeye mwenyewe kwa mdomo wake alisema hajatumwa kwingine isipokuwa kwa nyumba ya Israeli, kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu. Alafu nakuja kuona ushahidi hapa kwamba utabiri wa hii kwamba Bethlehemu huu mdogo kamwe kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hiyo mwalimu, hapa sasa unaweza ukatufafanulia kidogo. Yesu mwenyewe anaongea, alafu na utabiri uliongea, na tunakuja kuona kweli Yesu anafika kwa Waisraeli.
Nimesema kitu moja ambaye kitaweza kufanya tuweze kijulikane kilicho bichi na kilicho bivu ni wakati ambapo tunapowasikiliza walimu hawa wa Kiislamu hoja zao, alafu umefanya vizuri ndio niweze kurudia andiko alilolisoma.
Sawa.
Maana andiko alilolisoma linasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majuba ya Yuda, kwa kuwa kutoka kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hivyo hoja yake hapa akasema ya kwamba si unaona sasa hapa Yesu ametumwa kwa Israeli
Na kweli Yesu alitoka Bethlehem.
na ametoka Bethlehemu.
Yes.
Lakini Mathayo ananukuu maneno ya nabii.
Okay.
Sasa angetuambia Mathayo alinukuu maneno ya nabii yupi, ili tuweze kupata ukamilifu wa maneno haya kwenye Mathayo aliyatoa.
Okay.
Sasa naomba turudi huko
Ambapo limetokea
kwenye maneno haya yametokea, maana si ya Mathayo, ya amenukuu yeye.
ameno. Sawa.
Tunaenda katika kitabu cha Mika, Mika 5 mstari wa 2.
Ndio. Sawa.
Maneno yale yale tu uyasikilize. Bali ewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakaye kuwa mtawala katika Israeli.
Ndio.
Si ilifika hapo kwenye Mathayo?
Ndio. Ndio.
Sasa tunaendelea hapa.
Sawa.
Ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Ndio.
Haya, tunaenda mstari wa 3. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu, ndipo hayo mabaki ya nduguye watawarudia wana wa Israeli. Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata misho ya dunia.
Okay.
Sasa basi kama alitafsiri ulimwengu ni Israeli, sasa basi atafsiri basi mpaka dunia ni Israeli. Kwa sababu Yesu anaanza kazi yake Israeli, lakini kazi yake inamalizika wakati amemaliza kazi kwa Israeli, anaingia kwa
Israeli. Mpaka amalize dunia yote, pembe zote za dunia.
mpaka amalize dunia yote. Kwa hivyo wanachukua kipengele fulani, wanaacha kipengele fulani. Kwa mfano leo wanadai ya kwamba Muhammad ametumwa kwa dunia mzima.
Sawa.
Lakini ukisoma Qur'ani 26 216 anasema ametumwa ili awaonye jamaa zake walio karibu naye.
Okay.
Andiko liko kwa Qur'ani. Nimekupa haya Qur'ani 26 216, na uwaonye jamaa zako walio karibu nawe. Lakini bado watakwambia ilikuwa ni utendakazi wake unaanza nyumbani alafu ndio uende kwa ulimwengu. Si unaona sasa vile ambavyo ile ni photocopy ya hii ya Yesu hii.
Okay.
Sasa Mtume Muhammad amechukua vile ambavyo Yesu amevyotumwa aanzie nyumbani alafu amalize kazi yake mpaka mwisho wa nini? Wa dunia. Na ni andiko nimetoa. Lakini andiko lake lilikuwa limekatiwa nusu. Na akategemea pale kwenye Mathayo 2:6, lakini hakuja kwenye Mika 5. Ambaye Mathayo alikuwa amechukulia kipengele tu, hakumalizia yote. Kwa hivyo ukweli ni kwamba kama angerudi huku kwenye unabii afike mstari wa 4 angepata ya kwamba Yesu anatenda kazi mpaka mwisho wa dunia. Sio?
Lakini hapo hapo tukimaliza hapo tunakuja kusikia maneno ya Yesu mwenyewe. Yeye anasemaje kuhusiana na kutumwa? Yeye alitoa maandiko kwamba Yesu mwenyewe kwa mdomo wake anasema kwamba hakutuma sehemu nyingine zaidi ya Israeli.
Unajua kuna nataka tuende polepole kwa sababu pia Yesu naye hangeenda kinyume na unabii.
Sawa.
Yesu lazima angeanza kazi yake Israeli, Ndio kazi yake imalizike mpaka dunia mzima baada ya kumaliza Israeli. Ndio anasema lazima watoto washibe kwanza. Si kusema chakula hiki ni cha watoto, anasema lazima washibe kwanza, watoto washibe kwanza. Si ati ya kwamba chakula ni cha watoto tu, lakini watoto washibe kwa hivyo wanaoanzia ni nani?
Kwanza watoto wa Israeli,
Ambaye ni sasa. Si ati ya kwamba Yesu anasema nimetumwa tu Waisraeli tu ndio watoto. Hapana, ni kwamba kwanza hawa watoto kwanza washibe kwanza. Yesu anapokuja katika Yohana 1:12, Yohana 1 mstari wa 12, anasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hivyo ni nini kinafanya wewe uwe mtoto?
maana yake kumpokea Yesu
Sasa ukiwa mtoto chakula kitakuwa halali kwako?
ni halali, ndio kwa sababu ndio watoto wake.
Kwa hivyo Yesu alisema Waisraeli tu ndio watoto. Wale ambao watamwamini Yesu watakuwa watoto, na wale watakataa
Watakuwa sio watoto wake,
sasa watakuwa nani kwa mujibu wa ile andiko alitoa?
maana yake watakuwa ndo hao mbwa ambao
Sasa ni simple tu, wale ambao wamemkataa Yesu kumkubali ni mwana wa Mungu, sasa hivi hao ndio wanaitwa umbwa. Lakini wakati ule walikuwa watoto ni Waisraeli, Yesu alikuwa anaanzia, unaona eh?
Waisraeli.
Lakini anasema yoyote anayempokea anapa uwezo wa kufanyika mtoto. Sasa wewe ukimpokea Yesu sasa unakuwa mtoto. Sasa Yesu anakupa chakula. Unaona, ukimkataa Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, unabaki kuwa ubwa, unakula kwenye chini ya meza. Kwa hivyo Waislamu sasa hivi ndio wanaowakilisha hilo.
Sawa mwalimu, hapo hapo tena tunaona hapo katika utabiri unaonyesha ataenda mpaka miisho ya dunia. Je, kuna ushahidi wowote kwamba Yesu alitoka kufanya kazi yake nje ya Israeli? Basi ili tuone kwamba kweli alikuwa ametumwa
Kidogo tu nikupe andiko. Sasa hivi nakupa andiko inaitwa Luka 4 mstari wa 43. Anasema hivi: akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Kwa hivyo Yesu hajasema anahubiri tu Israeli peke yake. Anasema anatakikana pia ahubiri mahali kwingine.
kwingine.
Na ili ujue ya kwamba Yesu lazima angehubiri mahali kwingine, utendakazi wake ulikuwa unaanzia Israeli. Lakini baada ya Israeli watu wanatoka nje kupeleka injili ya Yesu nje ya Israeli.
Okay.
Unajua wakati mwingine watu wanaweza fikiria kwamba ni Yesu tu. Maana si Yesu amekaa miaka ngapi? Miaka 33. Na wakati na amehubiri miaka ngapi?
Sina uhakika, ila miaka mitano mitatu na nusu.
Miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu ndio amehubiri. Kwa hivyo tunapoongelea habari za kuhubiri kwa Yesu, hatuhubiri yeye tu, hatuongelei yeye personal, tunaongelea ujumbe wake kwa ujumla.
Okay.
Ujumbe wake kwa ujumla, si amewachagua wanafunzi wake 12. Anapowachagua wanafunzi 12, kwanza anawaambia msitoke kwanza kwenda nje ya Israeli, mhubiri Israeli.
Okay. Israeli.
Lakini ukija hapa katika Matendo ya Mitume hii 13:46 inasema hivi: Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mumelisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahimili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa, kwa sababu ndivyo tulivyoamuliwa na Bwana.
Okay.
Si ni Yesu amewaamurisha? Anasema mataifa, anasema tulioamuliwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa upate kuwa wokovu bila kutafuta ushindi wa kuonekana kana kwamba mtu ameshinda. Maneno haya simulizi yanajieleweza, yanaeleweka. Neno la Mungu lilikuwa linenwe kwenu kwanza, lakini kwa sababu mmelisukumia mbali na kuona ya kwamba hamustahimili uzima wa milele, sasa tumewageukia mataifa kama tulivyoamuliwa na Bwana. Kwa hivyo Yesu anapotuma wanafunzi wake hakuwatuma Israeli tu katika ile Mathayo ile wanayoitoa, Lakini aliwaambia muanze Israeli.
Israeli.
Baada ya kumaliza Israeli kazi yake itamalizikia mwisho wa dunia. Wokovu wake utakuwa mwisho wa dunia. Wa dunia. Ndio anasema wakati anapokuja anafufuka katika Mathayo 28. Anasema anapofufuka sasa ndio anakuja anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Okay.
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Si unaona mahali kazi inaenda? Sasa kama ingekuwa ndio naona mimi sasa hivi katika Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hakuna mahali Muhammad anawaambia Waislamu ama wale ambao walikuwa wanafunzi wa Muhammad wanaitwa maswahaba ya kwamba watoke nje ya Waarabu. Muhammad hajawahi kuambia watu watoke Waarabuni. Lakini Yesu anawaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Akija Yesu mwenyewe wakati anapoomba, hiki kitabu cha Mathayo cha Yohana 17 inaitwa maombi ya Yesu kuombea kanisa ama kuombea wanafunzi wake. Anaomba hivi, sikiliza vile anavyoomba. Anasema maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake akaelekea mbinguni, akasema, Baba, sasa saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Sasa hapo Bwana Simulizi, Yesu anasema baba yake amempa wote wenye mwili. Sasa wenye mwili ni Waisraeli?
Hapana, ni wote.
Ni wote wenye mwili, ili wale ambaye wamemkubali awape uzima wa milele. Kwa hivyo ili wewe ukuwe Muisraeli wa kiroho ama uwe mwanafunzi wa Yesu, unatakikana kuenda kutoa passport ya kwamba wewe ni Muisraeli ama ni kumwamini Yesu.
Muamini Yesu. Yaani kwamba Yesu mpaka anaondoka yeye kama yeye physically hakutoka kufanya ile kazi yake aliyotumwa nje ya Israeli.
Unajua kama tukienda katika ile andiko walilolitoa, Yesu alitoka nje. Na ndio unaona alikuwa na mwanafunzi Mkananayo. Mkananayo hakuwa Muisraeli. Yesu alikuwa na mwanafunzi ndani yake ambaye ni Mkananayo. Na Mkananayo si Muisraeli. Alafu yule mwanamke ambaye alikuwa Mkananayo ambaye alikuwa anasema ya kwamba nipe chakula, Yesu bado alimhurumia, alimshughulikia, alimwambia iwe nawe, iwe kwako vile unavyotaka. Kama ingekuwa hatendi kazi nje ya Israeli, angesaidia huyo Mkananayo. Kwa hivyo hata alimwambia tu si vyema kuchukua chakula cha watoto kutumia umbwa. Lakini baadaye alimshughulikia kenye alikuwa anataka. Kwa hivyo kama kwamba hafai kutoka nje, angemshughulikia huyo. Kwa hivyo Yesu alitoka nje ya Israeli, alifanya kazi nje ya Israeli. Na alikuwa na mwanafunzi ambaye si Mwisraeli na akasaidia huyo mwanamke ambaye si Mwisraeli. Lakini hapa wakati Yesu anapoenda mbinguni anawaahidi Roho Mtakatifu wanafunzi katika Matendo ya Mitume. Hebu sikia hapa kwanza. Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wake ni wa 10. Anasema hivi. Tukianzia mstari wa 8 imesema, imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha tuliozaliwa nayo? Waperethi, Wayahudi, Waelami, wakao Mesopotamia, Wayahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri, pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi waogofu, Wakirete, Waarabu. Hawa wote wote walikuwa kwenye mkutano huo ambao ulikuwa unahubiri wa Injili ya Yesu. Hawa wote waliamini wote na wakakuwa watoto kama vile Yesu alikuwa amesema, wote watakaoniamini watakuwa watoto. Naam.
Sawa. Lakini jambo lingine ambalo wao yeye alidai kwamba kwa nini Waislamu hawafuati njia ya Kristo tena ni kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa wa enzi zake, kwamba ni nabii wa kipindi chake, kama ilivyokuwa Musa kwa kipindi chake, Adamu kwa kipindi chake, Ibrahim kwa kipindi chake, na Yesu naye alikuwa ni nabii kwa kipindi chake. Lakini kwa kipindi hiki nabii wetu inatakiwa awe ni Mtume Muhammad.
Kwanza hiyo ni ndoto ya mchana. Hayo ni maneno tu Waislamu wanayoyasema.
Na yule ambaye alikuwa ni nabii wa mwisho, tukisoma kitabu cha Mathayo 11 kuanzia mstari wake wa 11. Inasema hivi: amini nawaambia, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika wafalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Okay.
Kwa hivyo Yohana ndiye aliyekuwa anafika mwisho, alafu anatengeneza njia ya Masihi. Unajua, kwanza tunapoongelea kuhusu ati Muhammad na Yesu lazima tuangazie sana, kwa sababu Yesu ni mtu mkuu, ni Masihi, ndiye anafunga. Kwa hivyo Yohana Mbatizaji anasema wakati anapomuona Yesu anasema sitahili hata siwezi kuguza kaba ya kiatu yake. Unaona eh? Kwa sababu alikuwa amekuja kutengeneza njia ya Masihi, kazi malizike. Sasa Muhammad kuja baadaye, anakuja sasa akiwa nabii wa uongo.
Okay.
Anakuja akiwa nabii wa uongo. Maana manabii na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Naye Yohana naye akakuja akasema ya kwamba kuna yule ambaye alikuwa mbele yangu, alikuwa nyuma yangu, ambaye ni Yesu. Anasema namuona kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu. Dhambi ya ulimwengu, Bwana simulizi. Kwa hivyo sasa kutuletea Muhammad ni kutuletea mwingine. Ni kitu gani hicho Mungu ambaye hakumaliza kwa Yesu, ambaye mpaka amlete Muhammad, Muhammad akuja malize nini? Yesu alikuja akafungua watu vipofu macho, viwete walitembea. Ni kitu gani hiki Mungu alisahau Muhammad alikuja kumaliza? Hebu jaribu kuangalia na akili yako bila hata mambo na Qur'ani na nini, wewe kwa sababu wewe uko.
Yesu mwenyewe alisema hajamaliza kwa mdomo wake. Atamleta mwingine, na hapo ndo naposema huyo aliyemleta mwingine ndiye aliyetabiriwa kwamba anakuja sasa Mtume Muhammad.
Yesu hajawahi tabiri akasema kuna mtu atakayekuja. Yesu hajawahi sema hiyo. Yesu alisema roho wa kweli. Kwani roho ni mtu?
Andiko alilolitoa mwalimu wangu hili hapa.
Lete.
Hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia. Hii ni Yohana 16 mstari wa 12. Hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Huyu hapa tunasema ni roho wa kweli, lakini tunaweza tukasema ni mtu. Kwa nini? Kwa sababu roho yeye haneni. Kwa kawaida ile roho kama roho haneni, isipokuwa mtume sasa alipokuja yeye ndiye alikuwa ananena, na alikuwa ananena katika kweli, na hakunena shauri lake mwenyewe, lakini yote aliyoyasikia akayanena. Na tunaona kwamba mtume alikuwa anashushia wahai ile Qur'an alivyokuwa anapewa pale pangoni, kwamba yeye alikuwa anasikia yale anayoyasikia ndiyo anayoyanena, haongei maneno yake mwenyewe, na mambo yajayo atawapasha habari zake, na vile vile na yeye mambo ambayo yatafuatia baada ya hapo alitoa utabiri. Hapa ndipo tunapokuja kumweka Mtume Muhammad kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa anasema hapo kwamba ni roho kweli, kwa kuwa kwanza hakunena maneno yake mwenyewe mdomoni tukiangalia Qur'ani, lakini vile vile akatupasha habari yale yanayotokea mbele yetu, yale ambayo yatakuja hata yeye ambapo hatakuwepo.
Kwanza kitu ya kwanza ndugu yangu, nadhani ya kwamba Muhammad kwanza kumuingiza hapa kwenye roho wa kweli ni kosa la jinai. Ni kosa la jinai. Kwa sababu lazima tuangalie sifa za roho wa kweli, tuone kama zinaingia kwa Muhammad ama kwa mtu. Maana wanaweza kuchukua maneno hayo ya roho wa kweli wakatudukiza kwa Muhammad, na ili tujue kama ni Muhammad tunafaa kuchukua sifa ya roho ambayo Yesu aliahidi, tuchukue sifa hizo tuone kama zitaangukia Muhammad.
Sawa.
Na kitu cha kwanza, Muhammad kwenye pango la Hira, na hili uliweke kwa akili na usiwahi sahau unapohojia watu. Kwa Muhammad kwa pango, Muhammad mwenye alimtokea kwa pango alikuwa kiumbe ambaye hakujitambulisha. Na yule kiumbe ambaye hakujitambulisha ndio leo Waislamu wanamuita malaika Gabrieli. Na ukisoma Qur'ani 2:87 katika tafsiri ya aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya anaitwa Farsi, wanasema huyo ndio Roho Mtakatifu. Wanasema Alitokewa na malaika Jibrili, Roho Mtakatifu. Sasa kwanza watueleze, Roho Mtakatifu ni Jibrili ama Roho Mtakatifu ni Muhammad?
Okay.
Unajua kwanza na andiko hilo usisahau, uliandike. Nimekuambia Qur'an sura Al-Baqara aya 87.
Okay. Sawa.
Anasema Muhammad akatokewa na Roho Mtakatifu Jibrili. Nafikiri hapo iongelei Muhammad, inaongelea Musa nadhani. Musa, lakini wanasema malaika Gabrieli, alafu anaweka in bracket Roho Mtakatifu.
Yeah.
Kwa hivyo Qur'ani inasema Roho Mtakatifu ni,
Gabriel.
na mwenye mlikuwa naye alisemaje?
Hii hapa sio yeye kama yeye, ila hii hapa iliyoandikwa hapa kwamba Roho Mtakatifu, Roho wa kweli ndio huyo Muhammad.
Naomba unijibu kile ambacho nimeuliza. Sijauliza Biblia inapoeleza kuhusu Roho Mtakatifu. Nikwambia kulingana mwenye mlikuwa naye Roho Mtakatifu anasema ni nani?
Hakumsema Roho Mtakatifu, alimsema Roho wa kweli.
Roho wa kweli. Okay, asante. Sasa yule alisema Roho Mtakatifu ni Jibrili. Kama hakusema Roho Mtakatifu, alisema Roho wa kweli. Basi sasa tuende katika sifa za Roho wa kweli. Basi hapo amechomoka. Qur'ani 2:87 inasema Roho Mtakatifu ni Jibrili.
Jibril.
Sasa tukuje kwenye Roho wa kweli sasa.
Sawa.
Tunakuja katika Yohana 14 mstari wa 17. Inasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni. Sasa swali kwako, Muhammad hakuonekana,
Alionekana.
na Muhammad na Roho wa kweli ulimwengu hauwezi kufanyaje? Sasa atakuwaje Muhammad? Atakuwaje Muhammad wakati huyu Roho wa kweli hawezi onekana? Wale wanaweza kumuona tu ni wanafunzi wa Yesu. Nasema wala hamwamtabui, bali ninyi mnamtabua, maana anakaa kwenu naye.
Okay.
Sasa hivi Bwana Simulizi, sifa hizi Muhammad yako nazo? Muhammad anakaa ndani.
Ili andiko tulilitumia, lakini tukasema hili sio linalokusudiwa kuhusiana na Mtume Muhammad. Tulilokuwa tunalikusudia ni lile la 16:12.
Kwani Biblia inasema, hebu kwanza nikusomee kitu moja hapa katika Waefeso 2. Hawa watu wasije hapa wakakuletea mafurugu zao za msikitini. 2:18 inasema ya kwamba kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja.
Okay.
Kwa hivyo Biblia hakuna roho mbili. Yesu anasema huyo roho wa kweli. Huyo roho wa kweli ni huyu tu ambaye ndiyo tunamsoma hapa. 14 14 17. Ni kitu moja tu, hakuna roho mbili. Inasema ndiye roho wa kweli. Tuanzie hapa 15.
Sawa.
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili mkae nanyi hata milele.
Sawa.
Ndiye roho wa kweli. Si ni hapa anasema ni Muhammad?
Sio hapa naposema. Yaani hii hapa nitamwomba Baba atawaletea msaidizi. Sio hapo, sio andiko hilo lililotumika.
Haya, andiko alilolisoma, lakini statement hii
Ndio Roho wa kweli.
sinaona ahadi ya kupewa Roho Mtakatifu. Sasa naomba tuende katika andiko lile lenye lilitoa.
Hilo andiko alilolitoa ni hili hapa, na aliviweka vigezo. Anasemaje? Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Sasa hebu niambie simulizi.
Ndio.
Huu ndiye Roho wa kweli, kwani ni wangapi?
Sawa. Akasema kwa mfano huyo, tumesema huyu Roho wa kweli atakaa ndani yao. Huyu huko atanena. Atanena yote aliyoyasikia.
Kwani atanena wapi? Atanena wapi? Wacha nikuonyeshe kwenye ananena.
Sawa.
Ni hapa Mathayo 10 mstari wa 20, Bwana Simulizi. Kwa kuwa sio ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Si ati ya kwamba tutamuona huko barabarani huko anaongea. Ananena ndani yao. Kwa hivyo huyo Roho hatakuwa anatembea na miguu huko.
Okay.
Ako ndani yao, ndivyo aliahidi. Sasa ningetaka lile andiko ambalo alilolitumia tulisome na wewe.
Sawa. Hiyo ni 16 azia 12.
16:12.
Au tuanzie azia hata 11.
Sasa wacha tusome sasa.
Sawa.
16 16 11 kitabu cha Yohana inasema hivi: kwa habari ya hukumu, wacha tuanzie. Sasa sikiliza.
Sawa.
Tuanzie mstari. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Kwanza tukubaliane sasa, sifa ya kwanza, Muhammad ametumwa na Yesu.
Hilo sikuuliza.
Kwa sababu hapa
Kwamba Mtume Muhammad alitumwa na Yesu, hilo sikuuliza.
sifa hapa inasema hivyo. Huyu kwani nani amtameleka? Anasema lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Nitamtuma mimi, ndio nitamtuma.
Okay.
Sasa kama ya basi huyu ni Muhammad, basi Waislamu wakubali ya kwamba Muhammad ametumwa na Yesu.
Ametumwa na Yesu.
Hiyo nafikiri ukipata muda utauliza. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamunioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote niliyo nayo na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Sasa mimi nadhani ya kwamba pointi kubwa ambayo tunaweza kuongelea hapa ni ya kwamba huyo ni Roho wa kweli.
Sawa, huyu sasa ndio Muhammad tulikuwa tunamzungumzia.
Sasa
Okay.
wanaweka ni Muhammad, lakini Yesu amemuita Roho wa kweli, ambaye kwanza anasema ya kwamba ni mimi nitampeleka.
Sawa. Kwa kweli. Tampeleka.
Sasa Yesu anapoeleza katika si hapa tuko 16.
Ndio. Ndio yenyewe hiyo sasa tulikuwa tunakusudia.
16. Sasa tukirudi hapa 17, kwa mfano wacha ni 16 hii. Hapa inasema kazi ya Roho.
Sawa.
Si ndio topic inaongelewa hapo? Kazi ya Roho. Alafu katika hapa 16 hapa 14 inasema ahadi ya kupewa Roho Mtakatifu.
Sawa.
Yesu anamuita ndiye Roho wa kweli.
Sawa.
Kwa hivyo huyu Roho wa kweli ndio yule anaongelewa katika Yohana 16.
Ni yule yule mmoja.
Si wawili. Yesu anamuongelea huyo huyo tu, ambaye hapa ukisoma katika 22, Yuda isiye Iskariot akawaambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba unataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Sasa elimu hii Bwana Simulizi, ningetaka tuichibe chibe kidogo kwa undani, kwa sababu Roho wa kweli, Roho wa kweli, Roho, usisahau jina Roho, ni Roho wa kweli.
Sawa. Sawa.
Roho wa kweli, kwa mfano wewe ukiwa na roho wako Simulizi, hawezi kuwa mtu mwingine na wewe.
Sawa.
Tukisema roho wa Simulizi, hatuwezi kusema ni kasimulizi kengine kanaitwa roho.
Okay. Kama ipo pembeni, sawa.
Kwa mfano katika Danieli, kitabu cha Danieli 2, katika kitabu cha Danieli 2 mstari wa 3 inasema, mfalme akamwambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake. Nebukadneza ameota, lakini roho ya Nebukadneza ikafadhaika. Sasa tunaweza kusema ni Nebukadneza kingine kalifadhaika ama ni Nebukadneza?
Yeye mwenyewe Nebukadneza.
Haya, sasa tukikuja hapa Yesu anasema nitawapa roho wa kweli. Na Yesu anasema mimi ndiye kweli. Na anatupa roho wa kweli. Sawa eh? Kwa hivyo Yesu atakapotupa roho wa kweli, yeye mwenyewe atakuwa ndani yetu. Si Muhammad atakuwa ndani yetu. Yesu ndiye atakayekuwa ndani yetu. Na akiwa na nani? Kwa sababu Yesu chochote anachopata anapata kutoka kwa Mungu ili atupe sisi.
Sawa.
Kwa hivyo roho wa kweli ni roho wa Mungu ambaye Yesu amepewa na Mungu na yeye anatupa sisi.
Okay.
Sasa akiwa na sisi, angalia hapa ndugu yangu, katika Yohana 14 mstari wa 28, 23. Anasema Anasema Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Sasa Yesu anawezaje kuja na baba yake akae kwetu? Unajua si atakaa kwa nyumba hii, anakaa ndani yetu. Wanakuaje ndani yetu? Wa kweli. Roho wa kweli tukimpata tupati Muhammad. Yesu anakuwa ndani yetu.
Ndani yetu.
Kwa hivyo ukisoma hapa 18, Yohana 14 mstari wa 18, anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kwa hivyo kuna comforter. Comforter ni msaidizi ambaye wao wanasema ni nani? Ni Muhammad, ndiye atakayekuja baada ya Yesu. Lakini Yesu anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Sasa Yesu anakuja kwenu kwa njia gani?
Njia ya Roma.
Kwa njia ya Roho wake. Kwa hivyo Roho wake si mtu mwingine Yesu anaenda kutuma, ni yeye mwenyewe atakayekuwa ndani yetu kupitia Roho wake. Anasema baada kitambo kidogo ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona. Na ujue naongelea Roho wa kweli, lakini anasema ulimwengu hauwezi kumuona, lakini nyinyi mtaniona. Kwa hivyo tunamuonaje Yesu wakati tunapoona utendakazi ambao unaonekana kwa mfuasi wa Kristo kwamba Yesu yuko ndani ya muumini? Sasa kile ambacho kinachofanyika kwake ndicho kinachoonyesha huyu ana Yesu ndani yake. Ndiye Paulo anasema sio nyinyi msemao. Galatia 2 mstari wa 20. Anasema hivi, Galatia 2 mstari wa 20. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Unaona eh? Kwa hivyo Yesu kwa kutupea Roho wa kweli anakuwa ndani yetu.
Ndani yetu.
Si Muhammad. Na Muhammad kwanza si mtakatifu. Si mtakatifu kwa sababu roho huyu ni Roho Mtakatifu. Tena Yesu Muhammad wanadai alitumwa na Allah, hakutumwa na Yesu. Roho Mtakatifu Yesu anamtuma. Unaona eh? Yesu anamtuma. Alafu kitu kingine anakaa ndani yetu, tena anakaa milele. Sasa Muhammad amekaa milele, si amekufa?
Yes.
Sasa atakuwaje ni Muhammad? Maana atakuwa nasi milele, Roho wa kweli.
Nataka tumfuate Baba. Na ndio maana hata katika kuomba inatakiwa tumuombe Mungu. Niliuliza swali, kwa nini hata mnapoomba basi hamtumii lile jina la Yesu? Kwa sababu Yesu alisema kwa jina lake tutatoa pepo. Akasema alikuwa anamaanisha kwa jina la Mungu mwenyewe, sio kwa jina la Yesu. Na kwa sababu hata vile alivyofundisha Yesu kusali, akasema nanyi msalipo salini hivi, hakuna sehemu ambayo tunaona pale lilitumika jina la Yesu. Manake ni Mungu mwenyewe ndiye anaombwa, na aliposema jina lake Yesu litumike, hakusema kwamba litumike vipi hilo jina pale tunaposemaga labda tunaomba kwa jina la Yesu.
Mimi nadhani ya kwamba Yesu ameshaeleza katika Yohana 16 mstari wa 23 na mpaka mstari wa 24. Anasema tena siku ile hamutaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimuomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Kwa hivyo hatuombi kwa jina la Baba. Tunamuomba Baba kwa jina la Yesu.
Kwa kufanya yale matendo aliyofanya, kwa sababu hilo kwa jina la Yesu, hilo jina la Yesu linatumika vipi katika maombi?
Si tunaomba na tunasema hivyo hivyo tu imesema hapo.
Kwamba tukitamka kwamba tunayaomba haya kwa jina la Yesu, Yesu mwenyewe hakusema kwamba tutamke hivyo, wala hakufundisha kwamba tutumie hiyo.
Kwa jina la Yesu hivyo.
Sisi tunaitoa wapi hiyo?
Kwani Yesu anaitwaje?
Anaitwa Yesu.
Sasa akisema kwa jina langu maana yake nini sasa?
Okay.
Maana anasema mkiomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Sasa tuweke nini tena hapo? Mstari wa 20, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Sasa tutasema aje sasa tukiambiwa ombeni kwa jina langu? Sasa tutaweka nini tena? Maelezo gani tena tuanze kueleza? Unajua shida inayokuwa kubwa, na si Waislamu peke yake, ni kwa watu wengi sana wamejificha kwa Biblia, ni kusoma maandiko na kuweka tafsiri zao. Lakini Biblia ikisomwa na ijieleze, ndio waongo wote watajulikana. Tukiondoa tu maneno mdomoni, andiko likisema hapa liseme hayo nimesema nanyi kwa methali, sasa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa methali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba.
Ya mdomoni.
tunafika hapo, hakuna kitu tutaeleza, maana tushaelewa, si ni Kiswahili. Sasa siku ile tutafika hapo ndio tutakujua ukweli uko wapi. Lakini mtu akisoma andiko hili alafu anatoa maelezo kwa Qur'ani analeta hapa, anatoa maelezo yake na huko analeta hapa, sasa tutaishi kufurugana tu. Na wakati na kuomba kama utajaliwa, naomba unasisitiza sana mtu maneno haya, mbona umeyatoa huko kayaleta hapa? Hiyo nafikiri ujaribu kuyazuia, kwa sababu tutaishi tu kubishana, kwa sababu mtu atasoma andiko anachukua. Imagine mtu anatoa andiko kwenye Mathayo alafu anaenda kwa Pago. Ati Muhammad alienda kwa Pago. Sasa Mathayo na Pago zinaigiania wapi? Yohana na Pago zinaigiania wapi? Si unaona sasa hiyo ni uongo. Yesu amesema tuombe kwa jina, tuombe Baba kwa jina lake, simple tu.
Okay, lakini kwa kawaida tunazungumzia ule muda. Manabii wao wanakuja baada ya nabii, baada ya nabii, baada ya nabii. Kwa hiyo Yesu alivyokuja alisema atamleta huyo roho wa mwisho, huyo roho wa kweli, huyo roho wa kweli ndo nabii wa mwisho, au Yesu ndo alikuwa nabii wa mwisho? Au tuseme sasa, kwa sababu Yesu hatumuiti nabii, nabii wa mwisho ni nani?
Waibrania 1 mstari wa kwanza inasema, nami nataka tufanye hivi. Swali ambalo unaniuliza, wacha nikitoa aya inajibu tu bila hata kueleza maneno.
Sawa.
Tafadhali. Inasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Unaona eh? Kwa hivyo Mungu hataki tukaulize Muhammad. Yesu, Mungu anasema nasi kupitia mwana. Ndio naona sasa hapa kwenye hii Mathayo 17 mstari wa 5 inasema hivi: alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Full stop. Hakuna mwingine tunakusikiliza, ni Yesu tu. Ndio naona roho wa kweli, na Yesu ndiye njia ya kweli. Ni roho wake tu, si mtu mwingine anatuletea, ni roho wake anatupa.
Okay.
Naam.
Tulipita hata katika vigezo vile vile vya Mtume Muhammad kuangalia, je, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na vigezo alivyoviweka pale vinaonyesha kweli inawezekana kweli, yani inaweza tukakubaliana kwamba yeye naye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli, kwa sababu kwanza kwa maisha yake mwenyewe alivyoishi, kwamba aliishi maisha ya utakatifu mpaka anakuja kupewa unabii. Ndio maana hata mke wake mwenyewe Bi Khadija alikuwa anamuunga mkono kwamba wewe mbona hujatenda madhambi, hujafanya nini? Angekuwa mtu wa kawaida labda singekuwa ametenda hata madhambi.
Watu kama hao wako tu duniani wengi tu. Watu wa namna hiyo ambayo tunasema ya kwamba ni watu watiifu, ni watu wazuri, wanapeana vitu zao kwa maskini, wanasaidia watu wanyonge. Mbona wengi tu? Kwa nini tusiseme wao ni manabii? Kwa hivyo hiyo ni msitu tu wa kujificha. Hiyo si kigezo. Kigezo tunatakikana kuambiwa unabii wake ulikuja kujaji. Kuna mtu ambaye ni msomi anaitwa Shehe Farsi. Ametafsiri Qur'ani na ana vitabu ambayo ameandika. Kuna kitabu kinaitwa Historia. Kuna kitabu kinaitwa Historia. Historia Nabii Muhammad. Imetungwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, Farsi. Sasa bwana simulizi iko hivi. Waarabu kule Waarabuni kulikuwa na ibada inaendelea kabla Muhammad kuzaliwa. Na ibada hii ilikuwa ni ibada ya kuabudu masanamu na miungu ya uongo.
Kweli kabisa. Hilo mwalimu wangu nilikuwa naongea naye alikubali kwamba jamii ile pale alipokuwa anazunguka kulikuwa na abudu masanamu.
Kulikuwa na abudu masanamu. Na kulikuwa na msikiti ambao unaitwa msikiti Al-Kaaba. Ambapo msikiti huu Al-Kaaba ulikuwa na masanamu 360 nje na ndani, yakihesabiwa yote na kuja 360. Kiongozi wa msikiti huo alikuwa babu yake Muhammad, anaitwa Abdul Muttalib. Huyu Abdul Muttalib anafanya ibada ya masanamu. Muhammad wakati anapozaliwa, na ni kisa ambaye Kiko katika nimekutuma kwenye kitabu, ukienda pale pale kwenye msikiti ule wa pale kunaitwa Karioko, utapata hizo vitabu. Kuna kitabu kinaitwa Maisha ya Mtume Muhammad, kimetungwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya Farsi, ukurasa wa 5. Anasema Muhammad alipozaliwa aliletewa babu yake akiwa amefunikwa manguo. Babu yake akamchukua akaenda naye kwenye Kaaba kumuombea dua.
Okay.
Sasa swali ndugu yangu, alikwenda kumuombea dua kwa Mungu yupi wakati yeye anafanya ibada ya masanamu?
Maana alimwombea kwa masanamu.
Alienda kumuombea kwa masanamu. Alafu kitu kingine akampa jina Muhammad. Jina Muhammad si malaika alipeana, si Mungu alipeana. Mwenye alitoa jina hilo ni muabudu masanamu Abdul Muttalib. Ndiye aliyepeana jina hilo. Akaulizwa, kwa nini umempa jina? Kwa sababu jina hili halijawahi kutumika Waarabuni. Akasema, nimempa jina hili Muhammad kwa sababu natarajia afikirie cheo cha hili jina. Cheo gani? Atakuwa nabii na ako na siku 8. Siku 8 tangu azaliwe. Sasa kama siku 8 akiwa ameshazaliwa siku 8 ameshatangazwa kuwa ni nabii, tunakujaje tena tukaambiwa ati kwenye pago ni ndio unabii unatoka wakati akiwa na siku 8 ashatangazwa ni nabii? Na mtu akipinga, niko kwa gharama zozote niko tayari kutoa ushahidi huo ya kwamba Muhammad, jina Muhammad kapewa na Abdul Muttalib muabudu masanamu. Utume ulitangazwa na Abdul Muttalib akiwa na siku 8. Kwa hivyo ile Qur'ani inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo haya kupate hayo. Sisi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Ni Abdul Muttalib na mtu anaitwa Hadija na mwingine anaitwa Waraka. Kwanza Waraka alimwambia yule ambaye alikutokea kwenye pago anaitwa Namus. Alafu akasema watu watakukataa, naomba nikuwe hai, wakikukataa nikunusuru. Muda si mrefu akafa, wahai ukasimama. Sasa wahai ulisimamaje ama ufunuo ulikosaje kuja kwa Muhammad kwa sababu ya Waraka kufa? Kwani Waraka ndiye alikuwa ala ndiye analeta wahai? Maana Waraka kufa, wahai ukasimama. Na ushahidi huko ukisoma kitabu kinaitwa Ar-Rahiq al-Makhtum ukurasa wa 104. Ukisoma kitabu kinaitwa Ar-Rahiq al-Makhtum ukurasa wa 104 utapata yale maneno hapo. Kwa hivyo leo kuambiwa ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, kwa kahistoria kadogo hako nimekupa kwa kabla tujaenda mambo mengi, ni wasiwasi. Ya pili, wakati ameenda kwenye pago, anatoka kwenye pago akisema nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Yule anakuja kumtolea hofu ni Hadija. Sasa kwa nini ule malaika hangetoa hofu kwa Muhammad, ajitambulishe kwa Muhammad, na Muhammad akija kwa nyumbani ajue kwamba nimetokewa na malaika na amejitambulisha kwangu ni malaika? Kwa nini sasa awe na hofu ya kwamba anachezewa na mashetani? Sasa Hadija alikuwa nabii, ndio ajue ni malaika. Waraka alikuwa nabii, alikuwa ni kitu ambaye hakinyooki. Ka historia ka ako tuka hapo kenye tunaelezewa alipata utume kabla ya kuja sasa mambo mengine. Sasa mambo mengine tukianza kuja ndio tunapata ya kwamba hata hakufanya muujiza hata kidogo. Aliulizwa habari ya muujiza akakosa.
Okay.
Na Musa aliambiwa enda kwa Farao, Farao akitaka muujiza fanya muujiza. Lakini Muhammad aliomba muujiza akasema sina.
Si alitoa mwezi.
Mwezi gani? Hakuna mwezi. Muhammad anasema mwenyewe kwamba yeye hakutumwa na miujiza. Iya kutobia mwezi watupe kipengele hizo mapengele yenye ilivunjika vunjika iko pande gani ati alipasua mwezi. Hizo ni vitu za urongo.
Sawa mwalimu, hapo kwenye hofu ya Muhammad, alafu anakuja kutolewa ile hofu yake na Hadija na mkewe Bi Hadija. Tunaweza tukaangalia vile vile hofu ya Yesu. Yesu alikuwa anaongea na kina Petro kuhusiana na roho yake sijui na uchungu kiasi cha kufa. Yeye mwenyewe kama anaogopa, alafu Petro akawa anasimama, Yesu akamwambia toka mbele yangu shetani. Lakini si kina Petro nao walisimama kutaka kumtoa hofu Yesu.
Hakuna mahali Yesu alikuwa na hofu.
Yesu anasema aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba ninapasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Kuna hofu gani hapo?
Akina Petro wakawa wanamwambia hutauawa, tutakusaidia.
Sasa hiyo ndio Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani. Maana hiyo maneno ya hofu ni ya shetani. Yesu hakuwa na hofu. Unaona hiyo hofu hiyo, Yesu alimwambia rudi nyuma yangu shetani. Si ati kwamba Petro alikuwa shetani, lakini maneno yaliyotolewa na Petro ni ya shetani. Kwa hivyo Yesu alikuwa amesema nitaenda Yerusalemu na kupewa mateso mengi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Yesu hakusema ati sasa Petro amemtolea hofu.
Lakini tena hapo hapo tukiangalia kwa mfano hilo la kwamba wahai ulisimama baada ya Waraka kufa. Kwa hiyo kwamba hakuendelea, labda vitu vinafanyikaga kwa muda fulani, inatakiwa visimame labda kutokana na maelekezo Mungu anavyotaka mambo yawe. Kwa sababu tunaangalia hata Yesu alipozaliwa ilibidi ile aliyozaliwa baada ya Herodi kutaka alivyokuwa anataka kuchinja watoto, Yesu alikimbizwa. Kwamba kama tukitumia kigezo hicho tukasema kama kweli ni Yesu ni mwana wa Mungu kama tunavyosema, au hata ni nabii wa Mungu, ina maana Mungu alishindwa kuzuia pale pale alipo asichinjwe mpaka akakimbizwa.
Sasa kuchinjwa kwa Yesu ni nini kilizuia kifanyike Yesu alikuwa afanye? Unajua kama tungekuwa na hoja kwamba Yesu kwa kukimbizwa kule kuna kitu ilifanyika ifanyike ikasimama. Ni nini ilisimama? Unajua hoja ni kusimama kwa wahai kwa ajili ya kufa kwa Waraka. Waraka kwani ni yeye alikuwa anatoa wahai? Maana naambiwa Waraka alipokufa wahai ukasimama. Sasa Waraka anazuiaje wahai na wahai unatoka kwa Mungu? Mungu anasimamishaje wahai kwa sababu ya kufa kwa mtu? Sasa labda watu waambie wahai mwenye alikuwa anatoa wahai ni Waraka. Waraka alipokufa wahai ukasimama. Sasa nani atatoa wahai na amekufa mwenye wahai?
Tunakuja tena jambo lingine, tunapita kwenye kigezo cha kwamba Mtume Muhammad amezaliwa kutoka kwa wale waabudu masanamu, jina lenyewe amepewa na wale wanaoabudu masanamu. Tukija kuangalia kwa Nabii Musa, Musa kiongozi wa Waisraeli, naye yani tuseme waliomlinda mazingira aliyozaliwa ni kwa Wamisri ambao ndio wabaya wao. Tuseme ni kama wale ambavyo au waabudu masanamu ambavyo wapo kinyume na Mungu, ila Mungu mwenyewe aliwatumia wenyewe kuja kufanya nini? Kumleta huyu ambaye ni nabii. Kama vile ambavyo kutoka kwa Wamisri alikuja kutoka Musa, japokuwa ni Muisraeli lakini alitoka ndani ya mle mle Misri na akawakomboa Waisraeli.
Hakuna mahali wa Misri walihusika na utume wa Musa. Musa kitu ambaye walihusika naye ni kumlea. Lakini baada ya kumlea utume wake hakupata wakati wanamlea. Unaona? Wakati wanamlea hakupata utume. Amekuja kupata utume na alipopata utume hakurudi kwa kwao. Alikimbia. Unaona? Lakini sasa Muhammad yeye anaambiwa na wao huyu ni mtume. Kuna mahali Yesu aliambiwa huko Misri ati na hawa nyumba ya mfalme ya kwamba wewe ni mtume.
Ina maana sawa, sijawahi kusoma hicho kitabu au hiyo sehemu inayosema kwamba Mtume Muhammad aliambiwa na babu yake kwamba atakuwa nabii. Alikuwa anasema atakuwa nabii wa Mungu au atakuwa nabii wa kitu gani?
Aliambiwa hivi. Ile kitu iko pale katika ile hadithi ya Mtume Muhammad. Nimekwambia ili kwa ajili ya kutafuta ushahidi. Maana ni vibaya sana kuongea vitu vya porojo.
Sawa.
Ati ukuja hapa uanze kuongelea Waislamu ama Muhammad kwa vitu ambavyo si vya kweli. Ni makosa. Kwa hivyo mimi nataka niongee maneno ambaye nikiulizwa iko wapi naweza toa.
Sawa. Sawa.
Maneno iko hivi bwana simulizi, ya kwamba Muhammad kwa kupewa jina Muhammad na Abdul Muttalib ni ya kwamba atakuja kuwa mtume. Walikuwa wanasema kuna mtume atakayekuja huku abadilishe ibada hizi zenyu za masanamu.
Ndio.
Wakauliza huyo mtume ataitwa nani? Muhammad.
Okay.
Unaona, na ako na miaka ngapi? 8.
Okay. Siku 8 au
Siku 8, siku 8, si miaka 8, siku 8. Sasa mtoto wa siku 8 ndiye anagojewa atakuja kubadilisha ibada ya masanamu hiyo ya kweli.
iwe ya kweli.
Kwa hivyo alitangazwa kuwa mtume akiwa na siku nani wanamtangaza?
8. Maana wanamtangaza wale wanaoabudu masanamu.
Sasa wewe ni convince sasa niseme ni Mungu aliwaambia.
Si hapo hapo kwa maneno yako mwenyewe kwamba yeye mtoto wa siku 8 anaambiwa kwamba wale wale wanamwambia kwamba atakuja badilisha. Sisi tunaoabudu ni masanamu. Wale wanatambua kwamba ni masanamu. Sasa nafikiri mpaka wanaongea na wao wanatamani ibadilishwe.
Mimi hoja si kubadilisha, kwa sababu ukisoma Qur'ani 38:5 bado wanasema oh, tunastaajabu ya kwamba huyu amekuja akachukua masanamu yetu akatengeneza sanamu moja, akatengeneza sanamu moja kubwa. Kwa hivyo mimi nikisema ya kwamba Muhammad alitengeneza sanamu moja badala ya nyingi akaita Allahu Akbar, utasema aje? Alitengeneza moja kubwa, maana alimaliza zile nyingi akatengeneza moja kuu.
Kubwa.
Sasa wakaita Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, sanamu moja kubwa.
38:5 Qur'an. Ndugu yangu, uweze kuniambia ati waabudu masanamu wakae waseme huyu sasa atakuwa nabii wa Mungu, waabudu masanamu. Alafu wagojee mpaka afike miaka 40 ndio waache ibada yao ya masanamu. Hizo ni vitu gani? Alafu ujue kuna kitu walimuweka karama fulani kwa mwili.
Okay.
Wanamuweka karama. Na karama yako ndio hawa wa Roma wakasema huyu mtu ako na karama kanabii. Akiona na Wayahudi, Wayahudi watamuua. Maana Wayahudi wakiona mtu kama huyu ako na karama aka unabii wanaua. Ndio unaona Waislamu wanasema walio marafiki kwa Wakristo, kwa Waislamu ni Wakristo, wakiongelea Catholic.
Okay.
Na wanasema walio maadui ni Wayahudi. Kwa sababu Wayahudi walisemekana wataua nani?
Nabii.
Nabii ati ako na karama. Lakini yule walimwambia ni wa Roma. Sasa wanapoongelea Wakristo Waislamu wanaongelea Katoliki.
Tunaposema amewekwa karama, ni sisi tunasema amewekwa karama au imeandikwa sehemu kwamba amewekwa?
Iko imeandikwa
Maana amewekwa na Mwenyezi Mungu au mtu amemweka?
kulingana wao. Unajua, wacha nikwambie, hakuna nabii atakayekuja wa uongo alafu watu waseme wamuadike huyu ni nabii wa uongo. Hakuna siku atakuwa wa uongo, lakini atasema ni wakwe.
Kwa kweli.
Kwa hivyo atasema hiyo kalama ni Mungu ameweka. Lakini wewe niambie, nabii gani ambaye aliyetumwa na Mungu atakiwa mtoto akaweka karama? Yupi? Hakuna nabii aliyetumwa tena kwa karama, karama ati kwa mwili.
Na huko kalamu kalikuwa kalama gani?
Sasa maandiko, vitabu vya Waislamu havisemi ni karama kana namna gani. Lakini anasema alikuwa na karama kwa mwili. Sasa sijui ni kwa kifua ama ni kwa mgongo. Lakini karama aka sasa tungeambiwa nabii yupi mwingine aliyetambulikana unabii wake kwa karama? Unaona, walikuwa wameshamweka huko utotoni ndio wamtayarishe kuja kuwa nabii kwa Waarabu.
Okay.
Naam. Na ndio nakwambia Qur'ani 4:79 inasema sisi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mungu ni shahidi. Hapo tutakauka hapo mpaka kieleweke. Hawa waliomtuma Mungu akiwa shahidi ni akina nani?
Na huko kalama ni kwamba waliweka ili hata kama siku akipotea waje wamtambue kwa alama.
Walikuwa wanajua ya kwamba karama yako ndiko kanao kabulisha ya kwamba atakuja kuwa nabii. Sasa wakati wanapoenda kwenye misafara ya kuenda kuuza vitu kwa walikuwa wanaenda biashara.
Okay.
Sasa wakienda kwenye misafara waliona kwamba huko wataenda barabarani huko wakutane na Wayahudi.
Okay.
Na Wayahudi wataua nani?
Mtume.
Huyu wako na kalama ka utume. Sasa mrudisheni nyumbani.
Nyumbani.
Sasa hiyo ndio ikaenda hivyo, alafu akakuja akaandikwa kazi na Hadija. Hadija akamwandika kazi.
Okay.
Alafu baadaye Hadija akasemekana sasa Muhammad ameoa Hadija. Alafu Hadija huyu ndiye atakuja kusema yule kutokea kwa pango ni malaika. Wewe huoni hapo kuna tuvitu vitu hapo? Unaona kadiri kanaendaje hapo?
Sawa kabisa, sawa kabisa mwalimu. Tumeongea mambo mengi juu ya kwa nini Waislamu hawafuati njia za Kristo.
Ndio.
Tulikuwa tunajibu hizi hoja. Kwa hilo unaweza kusema nini kabla tujaingia kipindi kingine cha pili?
Mimi ile kitu ningeomba ni hiki. Mimi nimechoka na watu kuogelea kwa msitu. Kuogelea kwa msitu ni kama wanajificha. Shafia anaogelea kwa nyumba yake. Mwaipopo anaogelea kwa hoteli. Huyu mlikuwa na yeye anaogelea kwa nyumba. Naomba kama kweli Waislamu wana walimu, na hiki kitu nataka kieleweke vizuri.
Sawa.
Sitaki yule mkutano wa watu wewe simama, wewe mwingine simama, simama. Yaani wanakuja walimu kama 10. Huyu anakuja dakika 5, yule mwingine dakika 10. Hapana. Naomba hivi, na mimi naahidi kusilimu.
Okay.
Naahidi kusilimu kama hili, na unajua hiyo itaonekana wazi.
Utatamka shahada.
Yaani ikiwa kuna kile nataka niseme ikifanyika na nionekane kabisa kweli nimeshindwa kwa hoja.
Sawa. Utatamka shahada.
Kabisa, mimi nitatamka. Naomba wachague katika walimu wao. Na si lazima iwe hapa Tanzania. Wachague mahali popote, bora tu amesoma na wanamuamini. Sheria iwe hii. Dasha kaa hapa na mwalimu wa Kiislamu kaa hapo. Mkutano unaanzia saa 6 mpaka saa 12. Ule mwingine awekee vitabu vyote anavyotaka kutumia hapo. Wengine wote wakae huko wasikilize. Wote wakae huko wasikilize.
Nikisemekana amka, simama, na simama kutoka na narudi hapo. Na hakuna mwingine anayekuja hapo.
Muwe walimu wawili tu.
Wawili tu. Wachague.
Au na wasomaji.
Bora tu awe na msomaji tu anamsomea.
Okay.
Na mimi niwe na msomaji anayenisomea. Na kuambia kama kuna hoja Waislamu watatoa nikose kuijibu, na ninaomba wenyekiti wawe wenyekiti ambao hatukubaliani, wasije wakasema wakanifefa.
Okay.
Unaona, kwa mfano kama wewe simulizi huwa naona huwa una mapendeleo.
Sawa. Okay.
Wewe unasimamia mahali kuna ukweli.
Sawa.
Utafute mtu ambaye ni mwenyekiti, mkae hapo mwenyekiti. Kama kuna mahali nimeulizwa kitu na nikakosa kujibu, mnasema Dasha hapo hujajibu. Ama wewe Muislamu hapo hujajibu. Tukisema tufike jioni, kama nitakuwa nimeshindwa kujibu hoja za Waislamu, museme Dasha leo hoja za Waislamu zimekushida na uliahidi kusilimu. Natamka shahada hapo hapo. Naahidi.
Sawa.